Kundi la wamishonari kutoka Marekani ambalo linazuru humu nchini limesema taifa hili litapiga hatua kubwa iwapo msaada unaoletwa humu nchini utatekelezwa katika sekta ya afya ili kuwaondolea dhiki wananchi ambao hutembea mwendo mrefu kupata matibabu. Collins Shitiabayi anatueleza zaidi.
Ni katika ziara ya wamishonari kutoka Marekani wakiwa na lengo ya kuhakikisha kuwa sekta ya afya inasisimuliwa haswa katika kaunti ya Trans Nzoia, kwani wanasema Marekani imepiga hatua kwa kuhakikisha hospitali nyingi zinajengwa na kuwekwa vifaa vya matibabu.
Under this administration, under His Excellency the Governor, I want to partner with this administration in ensuring that we get beds for the hospital, infusion chairs for those that are being dialyzed, that we get dining room tables, that we get kitchen equipment. And what I'm telling you now, those items have already been donated.
And to see the conditions of here in Kenya and those and where I live, I mean, it just breaks my heart to see that they don't have that same, the same things that we have for our children.
Wamishonari hao tayari wamehiari kusaidia ujenzi wa chumba cha kujifungulia watoto katika zahanati hii pamoja na kusaidia kuweka vifaa katika hospitali ya rufaa ya Kitale ili kuwasaidia maelfu kupata matibabu kwa urahisi.
We're going to build it and have it constructed right here for mothers to have an alternative for birthing their children. I'm excited about that. Man, I'm excited that mothers will have an alternative so we can stop abandonment, we can stop abortions, we can stop people having bad pregnancies.
This means a lot. First of all, I've been in the US. I was there for 12 years, and then I came back. If you compare our health state, both here and outside, we are really, really far behind.
Huku taarifa zikienea za kufukuliwa kwa maiti kutokana na itikadi potovu ya dini, pana haja pia kuhakikisha waumini hawapotoshwi.
We want to get in the community because we have to get our gospel beyond the four walls of the building. The church has left the building. We want to be in the community and inside there, educating people and also helping people get the services they need.
Aidha, serikali imetakiwa kushirikiana na wahisani na washikadau wengine katika sekta ya afya kuhakikisha hospitali nyingi zinajengwa hasa mashinani kuboresha huduma za afya. Kuimarika kwa sekta ya afya itaondolea dhiki wagonjwa kutembea mwendo mrefu ili kupata matibabu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.